Kutoka huko jijini Lagos nchini Nigeria, kuna taarifa inasema kwamba kijana mmoja ahukumiwa kwenda jela miaka 24 kwa kosa la kukufuru. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari zaidi inasema kwamba mahakama huko nchini Nigeria imemhukumu mtu mmoja asiyeamini kuwa kuna Mungu kifungo cha miaka 24 jela kwa kuchapisha machapisho kwenye mitandao ya kijamii yaliyobainiwa kuwa ni ya kukufuru Uislamu katika eneo la kaskazini mwa taifa hilo. Bwana Mubarak Bara, ambaye zamani alikuwa ni muumini wa dini ya Kiislamu, ameshutumiwa kujaribu kusababisha uvunjifu wa amani ya umma kwa vitendo vyake vya kukufuru, ambapo akiwa mahakamani alikiri mashtaka yake ya kukufuru juu ya kesi hiyo ya muda mrefu iliyomfanya akae gerezani kwa karibu miaka 2 kabla ya hukumu yake. Waendesha mashtaka kaskazini mwa jimbo la Kano walimshutumu Bwana Mubarak Bara kwa kuchapisha machapisho kwenye mtandao wa Facebook yaliyomkashifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini nzima ya Kiislamu na kujaribu kusababisha uvunjifu wa amani ya umma kulingana na nyaraka za mahakama hiyo. Kwa baadhi ya nchi kadhaa duniani zimekuwa zinatambua ile sheria ya kukufuru, yani blasphemy law, katika nchi zao, na hii imekuwa inapelekea watu wengi wanaojaribu kukufuru dini kujikuta kwenye shida mbalimbali ikiwemo kwenda jela na wengine mauaji, na ndipo jamii hujikuta katika namna ya sintofahamu kuhusiana na jambo hili. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.